Naam, habari. Kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo. Niseme ninamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kuniwezesha mimi na wewe kuwa na afya njema, na wale waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema, na waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao kabisa. Lakini pia aendelee kutupa amani katika taifa letu, pia aendelee kumuongoza vyema Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa kimsingi niseme tu ya kwamba ninataka kuwashauri ndugu zangu wa Chadema kuhusiana na vurugu ama mvutano uliokuwepo kati ya hawa watu wawili. Kilichopo kwa sasa ni kwamba haijalishi ni timu Mbowe, haijalishi ni timu Lissu. Na hapa mtakuja kuona madhara ya timu ndani ya chama. Hapa ndipo mtapokuja kuona madhara siku hii ya leo, na nitajaribu tu kuwakumbusha na nyinyi wenyewe mnaweza mkakiona. Ninachojaribu kukizungumza ni nini? Chama chochote cha siasa kinauliwa na viongozi wa kisiasa. Elewa? Chama chochote cha kisiasa kinauliwa na viongozi wahusika wa chama hicho wa kisiasa. Chadema itauliwa na Mbowe, Chadema itauliwa na Lissu. Eleweni hichi ninachowaambia. Ushahidi wa nyuma ni kwamba tuliona Kafu iliuliwa na Lipumba na Kafu pia iliuliwa na marehemu Maalim Seif, Mwenyezi Mungu amsamehe huko alikokwenda. Ushanifahamu? Nikiwa na maana hii ya kwamba makundi yaliyowekwa ndani ya Chadema, huyu timu nani, huyu timu nani, ndiyo kuondoka kwa chama cha Chadema endapo viongozi hawa wasipobadilika, kwa sababu viongozi huwa wanafata yani wanachama huwa wanafata nyenendo za viongozi wao. Kiongozi ana msimamo gani? Mshanifahamu? Kiongozi ana msimamo gani? Sawa? Na mwanachama naye akiona kiongozi kajidhihirisha, na mwanachama naye anajidhihirisha kwamba mimi kwa kuwa namfuata mtu fulani, kwa kuwa kiongozi wangu kaamua kujidhihirisha, na mimi naomba nijidhihirishe na kiongozi wangu. Wanasema kuna kauli inasema kwamba nitakufa naye. Ndicho kinachotokea. Kosa limefanyika wapi ndani ya Chadema? Kosa kubwa limefanyika kipindi Tundu Antiphas Lissu pamoja na Freeman Mbowe walipojitokeza kuanza kuwa na mvutano wao baina ya wao. Kwa hiyo Lissu ana haki ya kuwaita watu, ama watu wa Lissu wana haki ya kujitokeza kuweza kumtetea Lissu, na pia watu wa Mbowe walikuwa na haki ya kujitokeza kwa ajili ya kumtetea Freeman Mbowe. Je, nani alipaswa kuyakemea haya ili asiweze kutokea? Nitakuja mtanielewa. Nani alipaswa kusimama haya ili asiweze kujitokea? Kwa haraka haraka hapo, kwa kuwa wenyewe viongozi walishajitokeza, hakuna. Ndio maana nilizungumza mwanzo, chama chochote cha siasa kinauliwa na kiongozi wake wa kisiasa. Na watu wanasema kwamba uchaguzi ukipita Mbowe akishinda, Lissu madai yake anasema ataendelea kuwa mwanachama wa chama kile. Na upande mwingine Mbowe anasema kwamba Lissu akishinda na yeye ataendelea kuwa mwanachama wa chama kile. Niwape tu picha moja. Akishinda Mbowe watabaki, kwa sababu Mbowe amerithishwa kile chama. Automatically atakuwa na nafasi nyingine kama kiongozi wa chama au la. Hiyo hatua nyingine. Lakini akishinda Lissu, hapo nimezungumzia kwamba akishinda Lissu Mbowe atabaki. Kwa sababu gani atabaki? Na wafuasi wake watabaki. Kwa sababu Mbowe anaamini kichama ni mali yake, iki chama kimekabidhiwa kwenye mikono yake na wazee ama na wakwe zake. Mshanifahamu? Lakini je, Lissu asiposhinda itakuwaje? Tatizo linaweza lisiwe kwa Tundu Antiphas Lissu, tatizo likaenda kuwa kwa wanachama wafuasi wa Tundu Antiphas Lissu. Kwa sababu watahisi 100% kwamba Lissu amefanyiwa unyama. Atahisi tu 100% kwamba Lissu amedhulumiwa. Mshanifahamu? Je, kuna haja gani ya kuendelea kubaki ndani ya chama kile? Huu ndio mpasuko unaokuja kutokea. Unajua changamoto kubwa ya viongozi wetu wa vyama vya kisiasa, hususan vyama vya upinzani hivi, wamekuwa hawalengi sana maslahi ya wanachama. Hapana, mara nyingi wanalenga sana maslahi yao wao. Leo tunamuona Tundu Lissu anagombea, lakini kwenye nafasi atakwenda kukaa yeye ndiye atakayeendesha V8, licha ile V8 yake ya zamani ambayo alipatana na matatizo, yeye ndiye atakayeendesha V8, au wapiganaji ambao wanampigania hawatakuwa na nafasi. Na kesho na kesho kutwa Lissu akitaka kuondoka, labda muda, labda kahudumia ndani ya miaka 5, anajitokeza tena kiongozi mwingine anataka kugombea ndani ya miaka 5, Lissu naye hatokubali.
Atakwambia nisubiri nitimize miaka hiyo 10. Ushanifahamu? Kwa mimi niseme tu kwamba nitimize miaka 20 kama alivyotimiza Freeman Mbowe. Kwa mimi niseme tu kwamba chama hiki kimeuliwa ama kinauliwa na viongozi wenyewe, wala si wanachama wadogo wadogo. Chuki zilizopandwa wafuasi wa Lissu pamoja na wafuasi wa Mbowe, chuki hizi zimepandwa baina ya Lissu na Mbowe. Na hapa kosa kubwa ambalo limefanyika, Mnyika amefanya kosa kubwa sana. Yeye kama katibu mkuu wa chama alikuwa na maamuzi makubwa ya kuweza kukemea vitendo hivi mapema na kuweza kuchukua hatua. Ushanifahamu? Na kuweza kuchukua hatua. Kwa hiyo hili tatizo tunaloliona ndani ya Chadema limetengenezwa na viongozi, wala si wanachama hawa waliokuwa chini. Wanachama wana haki ya kumpenda mtu fulani, lakini ikiwa huku juu wenyewe kwa wenyewe wamegombana, hiyo ni ngumu. Ni lazima hawa wajitokeze waeleze hisia zao. Umeshanifahamu? Lazima wajitokeze waeleze hisia zao. Kwa hiyo kilichotokea hapa ama kinachokuja kutokea Chadema ni mpasuko ambao umetengenezwa na viongozi wenyewe, na tunaona sasa hivi kwamba watu wa Mbowe nao wameanza kunyanyuka. Watu wa Mbowe wameanza kutoa matamko. Watu wa Lissu wanatoa matamko, watu wa Mbowe wanatoa matamko. Na siku hiyo tuviombe tu vyombo vya ulinzi viweke kambi masaa 24 ndani ya lile eneo, kwa sababu tunaona miemko ambayo ipo, najua ngumi zitalika, vurugu zitafanyika, kwa sababu watu fulani watakuwa na imani upande fulani wanatoa rushwa, na watu fulani watakuwa na imani upande fulani wanatoa rushwa. Ushanifahamu? Kwa hiyo kivyovyote tu kwenye uchaguzi kama huu lazima watu wahisiane vibaya tu, wala hakutakuwa na amani. Msifikiri siku hiyo kama Lissu atacheka na Mbowe, na usifikiri Mbowe atacheka na Lissu. Wote sasa hivi ni matumbo joto. Unajua changamoto ya uchaguzi bwana, hata kama unagombea na jiwe, asikwambie mtu. Hata kama unagombea na jiwe lazima pressure ikushike. Hata kama wanasema kwamba unataka kugombea na mtu ambaye hana ushawishi, lazima pressure ikushike. Uchaguzi ni kitu kingine kabisa. Kinachoitwa uchaguzi ni kitu kingine. Hapa alipo Mbowe pressure anayo, na hapa ilipo Lissu pressure anayo. Ushanifahamu? Wapo wanaowapa moyo, vumilieni, mtashinda, kila mmoja kwa upande wake. Lakini tunachojaribu kukiangalia hapa ni kitu gani? Mimi ushauri wangu ulipaswa ufanyike kitu kimoja. Maana nimekuwa nikimpiga sana vita Tundu Lissu. Kumpiga vita Tundu Lissu peke yake haimaanishi ya kwamba labda ninaikomoa Chadema ama nawakomoa wanachama wa Chadema, hapana. Nilieleza sababu zangu za kumzungumzia Lissu kwa nini asishike, lakini pia Mbowe si kana kwamba yeye ni mkamilifu. Eba yeye ana ya kwake 100 kwa 100 ambayo ni mazuri. Sio kweli. Hakuna binadamu huyo. Kila kiumbe, mimi mwenyewe binafsi na madhaifu yangu. Kila mtu ana madhaifu yake. Ushanifahamu? Lakini kitu ambacho kinachotakiwa kufanyika hapa sasa hivi ni nini ili kukinusuru chama? Kwa sababu naona hapa nikitizama ngoma ni draw. Na uchaguzi huu kuna kuelekea huenda ukaahirishwa. Na maana amani isipokuwepo ina maana uchaguzi hautafanyika. Na watu wa Lissu ni washauri kitu kimoja na watu wa Mbowe, dumisheni amani ili kusitokee sababu za kuahirishwa kwa uchaguzi. Najua hapa kesi za mahakamani zitajitokeza, ashinde Mbowe, ashinde Lissu. Lazima kuna watu wataenda kukata rufaa. Lazima watu wataacha hata taratibu za chama. Ushanifahamu? Kwa mimi niseme tu kwamba ili sasa tatizo hili liishe, ni lazima Mbowe na Lissu, ikiwa ni siku ya leo kabla ya kuingia kwenye uchaguzi, wakae kwa pamoja wawaambie wanachama, hizi ni siasa tu ndani ya chama, lakini mimi na Mbowe tuko pamoja, atakayeshinda yoyote ndiye tunayekwenda naye. Licha ya kwamba wanazungumza hizi kauli, lakini hawazungumzi katika ufasaha fulani. Wanazungumza katika kila mtu katika mazingira yake, niseme kila mtu katika yale mazingira yake, kwamba anazungumza ili aonekane kwamba hana chuki na mtu fulani, au la kukinusuru zaidi chama, uchaguzi uahirishwe, kwa sababu umekuwa na tempa kubwa sana katika chaguzi. Nimewahi kuzishuhudia mimi na huu umri wangu wa vyama vya kisiasa, uchaguzi huu umekuwa wa tofauti kidogo, umekuwa uchaguzi wenye picha ya tofauti kidogo ndani ya chama. Kwa kuwa tunawajali Watanzania wote, haijalishi wako ndani ya chama gani. Kwa hiyo tungemshauri, mimi ningemshauri Mnyika ambaye ni katibu mkuu, kwa sababu yeye mwenyekiti na ni signatory tu, shanifahamu. Yeye ana jukumu la kuweza kuandika barua kuahirisha uchaguzi ukapangwa hata mwaka ujao, wakajipanga kwa ajili ya uchaguzi mkuu ambao unaokuja, ambao Chama cha Mapinduzi umepata bahati kubwa sana kuwasimamisha watu ambao wana ushawishi mkubwa, ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan kule Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi, Lakini tukija kwenye nafasi ya makamu wa rais kwa Tanzania bara kwa Daktari Samia Suluhu Hassan Tanzania kiujumla, ni Dr. Emmanuel Nchimbi. Sijajua Chadema watamsimamisha nani ambaye atashindana na Nchimbi. Kwa hiyo ushauri wangu ili chama chao kiendelee kubaki pale pale, waahirishe uchaguzi wa unaoendelea ambao unaotaka kufanyika siku ya kesho, wauahirishe kwa ajili ya kukilinda chama chao. Wanachama wa Chadema upande wa Tundu Lissu, unajua ni watu ambao mnanimaindi sana. Msinimaindi. Unajua Lissu akishindwa nyinyi hamtakaa tena Chadema. Maisha ya kuhamahama sio mazuri. Leo umehamia chama hiki, kesho umehamia chama hiki. Kwa sababu Tundu Lissu amehamia miaka 20 na iliyopita ndani ya Chadema. Amehamia, ni muhamiaji, si mkazi ama si mwanachama ambaye ni wanzilishi, hapana. Tundu Lissu ni muhamiaji. Kwa hiyo haoni hasara akishindwa kuhama, ila Mbowe hawezi kuhama kwa sababu yeye ni mali ya urithi. Ndio maana nasema ni kila nikiwaza naona ni pagumu sana Mbowe, naona ni pagumu sana Mbowe kama Mbowe, yani eti kwenda kuachia nafasi ya uwenyekiti. Mimi kwangu naona sidhani kama ni kitu ambacho kinawezekana. Tumeona propaganda nyingi zimekuwa zikienezwa zikizungumza ya kwamba eti makundi mengi yamemuunga mkono Lissu, lakini ukweli wanachadema wenyewe wanaojua kwamba hata makundi mengi wakisema yamemuunga Lissu, akija kupita Mbowe ndo sumu mnayoendelea kuipanda. Na ubaya zaidi ni msikitikie rafiki yangu, kijana mwenzangu Twaha Mwaipaya. Napozungumza rafiki, mimi kijana wote ni rafiki yangu bwana. Msikifika mara tuna watu ambao tunashabihiana, tunazungumza mambo, hapana. Ni msikitikie Twaha Mwaipaya. Twaha Mwaipaya alipoona amekosa, jina lake limeinguliwa, alipopata taarifa za ndani, akaamua kuhama upande wa Mbowe, akakimbilia upande wa Lissu. Waliengua jina, yeye ndo akatangaza kuhama. Kwa hiyo chama kilivyokuja kutoa majina, Twaha Mwaipaya ndo akaamua kutangaza kwamba anahama. Yeye na John Pambalo. Sijajua John Pambalo hizi taarifa ni za ndio hivyo, naye ni vile hivyo hivyo, ni hivyo hivyo. Ushanifahamu? Ila Twaha kuna kitu ambacho yeye hakijui. Vitu vingine hatuwezi kuvisema kwa sababu vinatengeneza chuki. Hatutaki kuzalisha chuki inayoishi miaka yote. Hatutaki kuzalisha chuki inayoishi miaka yote. Mimi niseme tu kwamba wanachadema, ushauri wangu kwenu nyinyi, cha kukifanya kikubwa zaidi hapa ni kuweza kukaa kwa pamoja, upande wa Lissu, upande wa Mbowe. Na mkiona uchaguzi huu ni tatizo kwamba utagawanya Chadema, angalieni maslahi mapana ya chama chenu. Mkiona uchaguzi huu ni tatizo, ukiona uchaguzi huu ni tatizo, acheni kufanya uchaguzi. Hairisheni uchaguzi. Miaka inayokuja mtapanga uchaguzi, au miezi ya mbele baada ya uchaguzi labda mkuu wa serikali wa kiserikali, ushanifahamu. Ila kwa staili mnakwenda kukipasua chama, kwamba kwa sababu mimi nazungumza haya kwa sababu rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye amekuwa muumini wa demokrasia. Sasa chama kikipasuka, sisi tunataka demokrasia ndani ya nchi bwana. Chama kikipasuka, ndio hivyo. Unajua hapa imeonyesha uwazi kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama kinachoenzi demokrasia. Ndio maana vyama vingine mpaka imefikia hatua wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Sasa kama watu wanagombana wenyewe kwa wenyewe, demokrasia ndani ya vyama vyao vipo? Na maana jibu kwamba vyama vya upinzani vingi havina demokrasia. Tuliona upande wa Kafu mpaka Kafu ikavunjika, na pia tunaona upande wa Chadema mpaka Chadema inaelekea kuvunjika. Kwa hiyo kimsingi tu niseme kwamba ushauri wangu mimi ni huo. Mimi si leo siko upande Lissu wala siko upande Mbowe. Nazungumza ukweli ya kwamba mkitaka kukinusuru chama chenu, hairisheni uchaguzi. Na uchaguzi huu sidhani kama utakuwa ni uchaguzi wa amani. Ngoja tuangalie, kwa sababu mimi sihusiki zaidi huko. Kwa mimi ya kwangu nasema kwamba asanteni kwa kunisikiliza leo. Sikuwa na mengi, nilikuwa na ushauri huu. Asanteni sana ndugu zanguni.